Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni tena kipindi cha Sports AM. Na kama kawaida yetu kila siku za Jumamosi na Jumapili nakuwa nami Mahmud Ramadhan Zubeir almaarufu Alwatan Bin Zubeiry katika saa 1:30 ya Sports AM, kwanza tukikuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo na baadaye nikiungana na jopo langu la wachambuzi katika kupitia pitia mambo mbalimbali yaliyojiri ambayo yanakwenda kujiri katika saa 48 zijazo. Leo ilikuwa niwe na mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania kiungo Yusuf Macho Rwenda katika awamu hii ya kwanza ya Sports AM, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufika hapa kutokana na kupata matatizo ya kifamilia. Anasema ametupigia simu, anasema ndugu yake amevamiwa na majambazi alfajiri ya leo, kwa hivyo ameshindwa kuja. Tunampa pole Yusuf Macho na ndugu zake, na tunaomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa namna yote ile, nasi tutaendelea na Sports AM. Bila shaka siku zijazo tutakuwa naye tena hapa kwa ajili ya kuendeleza historia yake ambayo wiki iliyopita tulisikia historia yake nzuri Yusuf Macho tangu anaibuka kule Kigoma akiwa mwanafunzi wa madrasa na akacheza mpira madrasa, baadaye kaenda mjini Morogoro, alikwenda Tabora huko Nzega akacheza mpira, baadaye akafika mpaka reli ya Morogoro akiwa kijana mdogo, akatoka akaingia waziri mkuu, akaingia Yanga, baadaye akatoka akaenda South Africa, mizengo mizengo ya hapa na pale, akarudi nyumbani, akatoka akaenda Ulaya, ameenda Australia, ameenda Hispania, akapata nafasi ya kwenda England. Tukaishia hapo, tulitegemea angekuja leo tuje tumalizie namna alivyotoka Ulaya akajiunga na klabu ya Simba, akawa miongoni mwa wachezaji ambao waliweka historia ya kuwezesha klabu ya Simba kuitoa Zamalek ya Misri ikiwa bingwa Afrika mwaka 2003, kitu ambacho ni historia inayowapa shinikizo wachezaji wa Simba wa sasa kuweza kurudia kile kilichofanya na kaka zao mwaka 2003. Leo wakiingia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya timu nyingine ya Misri mjini Al Masry, mjini Port Said, Cairo, mjini Port Said huko Misri dhidi ya timu ya Al Masry baada ya sare ya 2-2 katika mchezo wa kwanza Dar es Salaam. Rekodi hiyo ya Simba ya mwaka 2003 inawachagiza na wao kuweza kurudia mafanikio hayo. Bahati mbaya tuko naye Yusuf Macho leo, lakini najua siku zijazo tutakuwa naye. Nianze namna hii. Mechi moja tu ya La Liga imechezwa jana, imefanyika jana na Levante kaibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Eibar uwanja wa Ciudad de Valencia. Mabao ya wenyeji yamefungwa na Roger Marti dakika 25 na Emmanuel Okyere Boateng dakika ya 64, wakati Eibar bao lake lilifungwa na Charles Dias Barbosa de Oliveira dakika ya 63. Pamoja na ushindi huo, Levante inabaki nafasi ya 17 kwa pointi zake 27. Pointi 27 zilizovuna katika mechi 29, na Eibar inabaki nafasi ya 9 kwa pointi zake 39 ilizovuna pia katika mechi 29. La Liga inatarajiwa kuendelea leo kwa michezo kadha, na ukitazama katika televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita yakiwa yamebeba ratiba za michuano mbali mbali ama mechi mbalimbali zinazofanyika leo hii. Nchini England, mechi mbili za ligi kuu ya huko zimeahirishwa. Kwanza ni kati ya Tottenham Hotspur na Newcastle United ambayo ilikuwa ifanyike jana, na nyingine ya leo baina ya Burnley na Chelsea, zote zimeahirishwa. Pamoja na hayo, mechi nyingine zinaendelea kama kawaida, na zaidi tazama kwenye television yako hapo chini kuna maandishi yanapita yanaeleza ratiba ya mechi ambazo zitachezwa siku hii ya leo. Nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta, ukipenda mwite Popa 255, leo anateremka kwenye uwanja wa Luminous Arena mjini Genk kuiongoza timu yake ya KRC Genk katika fainali ya kombe la Ubelgiji dhidi ya timu ya Standard Liège. Mechi kali. Mbwana Samatta baada ya kutoa mataji nchini Tanzania akiwa na klabu ya Simba, kutoa mataji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na klabu ya TP Mazembe, ambako alipata mafanikio zaidi katika historia yake ya mpira akishinda mataji ya nyumbani yote pamoja na taji la ligi ya mabingwa Afrika. Hali kadhalika na Super Cup nadhani alifanikiwa kushinda pale akiwa na TP Mazembe, japo hilo sina uhakika sana. Nadhani Super Cup hakushinda, alishinda taji la ligi ya mabingwa Afrika, amecheza finali ya kombe la shirikisho pale. Sasa leo anawania kushinda taji la kwanza Ulaya. Timu yake ya KRC Genk ikimenyana na Standard Liège katika fainali ya kombe la Ubelgiji. Tumwombee kila la heri Mtanzania mwenzetu huyu. Bila shaka ataweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza Kushinda taji kubwa Ulaya. Mchezaji aliyecheza Tanzania katika klabu ya Yanga Nonda Shaban Papi ameshinda mataji mengi Ulaya, lakini hakuwa Mtanzania, alikuwa ni Mrundi mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyekuja kucheza Tanzania akaenda kushinda mataji makubwa Ulaya. Sasa leo Mtanzania kabisa, mzawa kijana wetu Mbwana Ali anawania kushinda taji la kwanza Ulaya akiwa katika umri wa katikati ya miaka 20. Ni hatua nzuri kwake kuelekea kwenye mafanikio zaidi, kama ambavyo hivi karibuni kiungo Mkenya Victor Wanyama alimtabiria alivyokuja nchini Tanzania kwamba Samatta ni mchezaji mzuri na anatumai atafika mbali. Winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva, mchezaji mwingine wa nyumbani anayefanya vizuri nje ya Tanzania, yeye kesho atakuwa kazini akiongoza timu yake ya Difa Hassan El Jadida katika mchezo wa marudiano hatua 32 bora ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji AS Vita mjini Kinshasa. Mechi ya kwanza Difa Hassan El Jadida ilishinda bao 1-0 nchini Morocco, bao hilo likifungwa na Simon Happygod Msuva, winga wa zamani wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam. Rais wa shirikisho la soka Afrika Ahmad wa Madagascar jana ametimiza mwaka mmoja madarakani tangu ashinde nafasi hiyo March na kuhitimisha miaka 29 ya utawala wa Mkameruni Issa Hayatou. Ahmad ametimiza mwaka mmoja madarakani shirikisho la soka Afrika CAF akiwa na mambo kadhaa ya kujivunia katika mwaka wake mmoja wa kuwa madarakani. Kuna picha zinamuonyesha Ahmad mbalimbali. Kama tunaweza kupatiwa picha za Ahmad. Katika kipindi chake cha mwaka mmoja kuwa madarakani amefanya mambo kadhaa ya kukumbukwa, mambo mazuri ya kutukuzwa. Ahmad ambaye alikuja Tanzania akiongozana na rais wa FIFA hivi karibuni, akakutana na waziri mkuu wa nchi. Ilikuwa ni mwezi uliopita alifika hapa nchini. Mambo mengi ameyafanya kama kubadilisha kalenda michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON kutoka Januari hadi na Februari hadi Julai hadi Juni na Julai kuanzia mwaka 2019 ili kuwapa uhuru wachezaji wanaocheza Ulaya kutoondoka katika klabu zao katikati ya msimu. Kubadilisha kwa kalenda michuano ya shirikisho la soka Afrika na ligi ya mabingwa, michuano ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika kutoka Februari na Novemba hadi Septemba na Mali ili kwenda sambamba na ligi za nchi mbalimbali barani Afrika. Aidha, wanawake wawili Isha Johansen wa Sierra Leone na Lydia Nsekera wa Burundi kuingia kwenye kamati tendaji ya CAF inahesabiwa kama ni mafanikio pia, sambamba na shirikisho hili kuanzisha utaratibu wa kuwalipa marefa wanaopangiwa kuchezesha mechi za kimataifa badala ya jukumu hilo kupewa nchi ama klabu wenyeji kama ilivyokuwa katika miaka ya mwanzoni. Kwa ujumla, Ahmad amekuwa na mwanzo mzuri CAF na matarajio ni makubwa sana katika utawala wake kwamba huenda soka ya Afrika ikainua mguu pale ilipo na kupiga hatua kubwa kusogea mbele. Timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes ya kocha Ami Ninje leo inateremka uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam kumenyana na Morocco katika mchezo wa kirafiki kuanzia saa 10 jioni. Mchezo huu watazamaji wataruhusiwa kuingia bure ili kuwapa hamasa vijana wacheze kwa juhudi na kupata ushindi wa nyumbani. Ngorongoro ipo kambini katika hoteli ya Ndege Beach ikijiandaa na mchezo wa kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON Under 20 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pamoja na mchezo wa leo dhidi ya Morocco wanacheza mechi nyingine Jumatano ya Machi 21 dhidi ya Msumbiji. Baada ya hapo sasa wageukie wachambuzi wangu. Kama kawaida leo nitakuwa na wachambuzi wangu watatu, mmoja amechelewa kidogo kufika, Bwana Mgaa Kingoba. Waliofanikiwa kufika mapema hapa ni Anwar Mkama na Muhibu Kanu. Jamani, habari za asubuhi. Wiki ngumu kabisa katika soka ya Tanzania. Kama ni kioo kisafi kimesafishwa na kijana wako asubuhi vizuri, kimeng'aa, anapita mwendawazimu mmoja na kimwagia matope, kinacha taswira nzima ya kioo inachafuka.
Eh, mm,
Ndio kipindi ambacho soka ya Tanzania inapitia kwa sasa.
mhm.
Mjadala mkubwa wiki hii imekuwa ni TFF.
Naam.
TFF.
Mm.
Vijana wa mjini wanasema pamenuka.
Pamenuka.
Pamenuka pale, pamenuka, pamenuka kweli kweli.
Tena sana, sio kidogo.
Pamenuka kweli kweli. Baada ya kamati ya maadili kumfungia maisha makamu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Bwana Michael Richard Wambura, tayari ni mgogoro ule.
Naam.
Kimsingi huu ni mgogoro kwa sababu wataalamu mbalimbali waliohojiwa wakiwemo magwiji wa soka ya Tanzania wanaoweza kuzitafsiri vizuri kanuni, katiba za TFF, taratibu za uendeshaji wa mpira kwa ujumla, wanasema huu ni mgogoro kwa sababu kuna baadhi ya vyombo vimechukua hatua vikiwa havina mamlaka hayo. Ni wao. Sasa ni zamu yetu sisi watu wa Sports AM kulijadili hili swala, Bwana Anwar Mkama.
Naam.
Hebu tuanze namna hii, namna ambavyo hii sakata ilivyoibuka ghafla ghafla limeibuka na hatua imechukuliwa haraka haraka.
Naam. Bin Zubeiry Naam.
Endelea.
Mimi Bin Zubeiry pengine bila shaka nao nafahamu na watazamaji, siwezi kusema kwamba hili sakata limeibuka ghafla. Nakubaliana kabisa na Michael Richard Wambura, kama unakumbuka katika utetezi wake alisema inawezekana ulikuwa ni mpango mkakati ambao umesukwa. Na mpango mkakati ambao umesukwa taratibu. Sisi tunajua tunakutana kwenye vijio vya soka tunazungumza, ni kwamba unaona kabisa kwamba tokea Michael Richard Wambura achukue fomu, kuna wakati alieleza kabisa kuna walakini wake wa kuhujumiwa. Kama unakumbuka alitoa hiyo statement mapema kabisa kabla hata uchaguzi hujafanyika kule Dodoma, na baadaye uchaguzi ukafanyika na akaingia. Na tunafahamu fika kabisa Michael Richard Wambura hakuwa katika kambi ambayo ya rais Wallace Karia. Ni kwamba kiukweli ni kwamba Michael Richard Wambura alikuwa anaonekana ni kipo kambi ya Jamal Malinzi. Unaona? Na inaonekana kabisa kwamba uongozi ulivyoingia imeingia kachumbari ambayo haiwezi kukaa pamoja. Yaani Wallace Karia alafu namkuta pale Wambura alafu namkuta Kidao ambaye ndo kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba alafu kumbuka kwamba makamu mwenyekiti, makamu wa rais ndo huyu ambaye anasimamia katika kamati ya fedha. Sasa imeenda ni kwamba ilikuwa inaonekana kabisa kwamba hawa watu hawawezi kukaa pamoja na huyu ameshika sehemu nyeti. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza kufikiria tunaweza huyu akaondoka. Naweza nikasema ni kwamba yani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, sawa. Michael Richard Wambura kusema kweli ukiangalia ana makando kando huko nyuma mengi. Unakumbuka uchaguzi wa mwaka 2014 wa Simba aliweka pembeni na kamati ya uchaguzi ya Simba Damas Ndumbaro. Unakumbuka uchaguzi wa Jamal Malinzi uliweka madarakani Malinzi, Wambura pia aliondolewa katika ule uchaguzi. Sakata pia la kwake la uchaguzi wa Mara kama bila shaka unakumbuka mwaka 2011. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika soka kila anapotaka kuingia katika uchaguzi amekuwa anakumbana na hii kadhia. Lakini wengi wanajiuliza ni kwamba na hoja ya msingi Wambura amekuja na hoja kwamba kama haya ni makosa, haya ni makosa ya jinai, ni kwa nini mimi nisingepelekwa polisi, polisi wachukue? Unaposema na amegushi nyaraka ni kosa la jinai hilo. Kamati ya maadili na nguvu gani ya kumuondoa huyu? Lakini pia kama Wambura, kusema kweli, mimi binafsi naona kama Wambura ana tatizo katika soka la Tanzania ni bora ifahamike wazi. Lakini kama Wambura atendewi haki ni bora tumpe haki yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba ni lazima ukweli ubainike, lakini lina dosari kubwa sana, ni mgogoro mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kihistoria pia hata Michael Richard Wambura ni mtu ambaye anapotokea masakata kama haya hachelewi kukimbilia mahakamani. Ashafanya hivyo, ashaipeleka Simba mahakamani kama unakumbuka wakati ule wa mwenyekiti Ismail Aden Rage. Kwa hiyo anapofanya hivi, swala hili likienda mahakamani, unajua kitakachotokea kwamba soka la Tanzania litaingia katika utata, na FIFA inaweza ikaisimamisha pia wanachama wa Tanzania kwa muda. Tuna mipango sisi ya kuandaa AFCON ya mwaka 2019. Kwa hiyo huu ni mgogoro ambao unahitaji busara sana katika kuutatua, lakini pia TFF inabidi ijisafishe, isichafuke, na tunapoenda sio kuzuri sana.
Sawa, Anwar Mkama, umekuwa na maelezo marefu ambayo yamekuwa ni mapana, is almost kwa upande wako wewe umemaliza, lakini mjadala huu bado unahitaji tafakuri pana zaidi kwamba ukweli ukoje. Michael Richard Wambura, haya yanayotumiwa nayo, ukweli ukoje?
Ukweli ni kwamba kosa kubwa ambalo anatumiwa nalo si la sasa, la nyuma, ambalo limeletwa, kosa analotumiwa nalo.
Kosa
Yani tuseme tatizo, hizi ni tuhuma, ni za nyuma, sio za sasa.
Kosa alifanya.
Kosa alifanya, yani ni za nyuma. Sasa watu wanajiuliza inakuwaje tatizo la nyuma?
Alifanyaje?
Ndio hilo la kugushi nyaraka.
Alifanyaje? Aligushi.
Aligushi nyaraka, si ndio? Akajipatia fedha, si wanasema. Sasa unaona watu wanajiuliza kwa sasa linakuja vipi hili swala?
Na si msafi, lakini tunakumbuka Ismail Derage ilitokea kitu kama hicho wakati ule na akawekwa mahakamani kabisa, lakini baadaye akarudi katika mpira.
Si msafi.
Mimi sio kwamba namtetea Wambura, lakini kuna vitu ambavyo vinatoka viwekwe sawa.
Kesi ya Rage ilikuwa ni tofauti kidogo.
Naam.
Kesi ya Rage ilikuwa ni tofauti kidogo na hii. Rage ya kugushi nyaraka.
Akugushi nyaraka, lakini nakumbuka ilitokea, lakini baadaye akaja kusafishwa na mambo yakaenda vizuri na akarudi katika medani ya soka. Lakini sio kwamba namtetea Wambura. Mimi ninachotaka ni kwamba vitu viwekwe wazi. Unajua kuna tetesi nyingi sana ile nafasi, yani issue ni nafasi ya umakamu wa rais. Kuna mtu anataka kuwekwa, kuna vitu vinataka vifanyike hivi, kuna watu wanataka waweke watu wao.
Hebu Anwar, tujaribu kuepuka kuzungumza hizo speculations, kwa sababu sisi tunachopaswa kujikita zaidi ni kwenye uhalisia, hususan kile ambacho tunakiona.
Naam. Matetesi. Speculation.
Kamati ya maadili imemfungia Wambura maisha, na kamati hii ya maadili ilimfungia Wambura baada ya kesi iliyowasilishwa na secretariat ya TFF. Muhibu Kanu, hebu nikugeukie wewe sasa.
Yes.
Umefuatilia sakata zima la Michael Richard Wambura na TFF, Muhibu?
Yeah, exactly. Nimelifuatilia Bin Zubeiry.
Na katika kulifuatilia kwako umegundua nini bwana Muhibu Kanu?
Yes. Nilichogundua ni kwamba Tanzania bado tuna safari ndefu ambayo tunasafiri nayo na tunahitaji tukae tujaribu kuangalia na kujifunza wenzetu wanafanya nini kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye ule mpira ambapo ndio wenzetu wamefika. Ukiangalia kama suala la mtu kama Michael Richard Wambura, binafsi ni mtu namwamini, mpiganaji kwenye mpira, mtu ambaye kwa kweli sijui nimzungumzie namna gani, lakini unapokuja kwenye swala ambalo CAF ameleta sasa hivi hiyo club licensing Tanzania, si kwa ajili ya vilabu tu, hata kwa shirikisho lenyewe na watu wengine, kwamba twende kwenye hiyo transparency, uwazi wa haya mambo uwepo. Sasa unaangalia issue kama hii ya kufoji nyaraka na vitu vingine vinakuja. Tukizungumzia mpira kwa ujumla, mpira siku hizi ni biashara, mpira ni kiwanda, na ili watu tunapigania mpira, watu waje wawekeze pesa zao kwenye vilabu, kwenye TFF. Kuna sasa hivi tuna timu karibu 4 ziko kambini. Zinakuwaje kambini? Lazima ziwe na rasilimali fedha ambayo itawezesha watu wafanye vizuri, wasajili vizuri, wakae kempu nzuri, wasafiri kwenda nje kucheza mechi za kirafiki. Utakwendaje kuomba mechi nje za kirafiki kama huna pesa? Pesa utazipata kama sponsors watakuja ndani. Lakini sponsors hawezi kuja ndani kama nyinyi huko wenyewe ndani kila siku hakuna amani, nyumba kila siku ina kelele, hata familia yako inapokuwa kila siku ni kelele, baba unaporudi, mama akirudi, hamwezi kuwa na amani, hata Mwenyezi Mungu hawezi kutia baraka ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo hata kwenye mpira mle ndani hatuwezi kawa kila siku ni kelele, vurugu, huyu kamfinya huyu, kafanya hiki, kafanya hiki. Lazima tuone, tunataka kuona zile program development plan ambazo zinakuja, kwamba tunatoka sasa hivi tumeona under 20 inatoka hapa inakwenda pale, under 17 inakwenda pale. Lakini sasa inapokuja issue kama hizi za ubadhirifu, kufoji nyaraka, ile imani ya wale investors inapotea. Kwa hiyo lazima tukajenga image ya TFF. Tunaijengaje? Kama kweli kuna mtu kama huyu ambaye labda huku chini alikuwa anataka kuchota ile ambazo zimeletwa na wadhamini ziko kwenye account ya TFF, lakini from nowhere mtu anakuja na nyaraka tofauti anataka kuzichota, kama ni kweli lazima tukubaliane na hili kwamba hatuwezi kubali kuona hivi vitu vinafanyika. Lakini kama kuna makando kando anaonewa, ni kitu ambacho kwa kweli tusiunge mkono kwenye kuonewa. Lakini kama ni kweli, mimi naunga mkono, ametokea hata unakumbuka Ulaya hata Platini ameshindwa kugombea kwa sababu ya issue kama hizi za fedha. Alionekana amepewa pesa.
Asante sana Muhibu Kanu, umezungumza kitu kizuri sana. Umesema Ulaya Platini ameshinda kugombea kwa sababu ya issue kama hizi.
Yes.
Lakini kwa nini Michael Richard Wambura aligombea wakati hili swala ni la zamani? Na kama utakumbuka bwana Muhibu Kanu, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi uliopita Agosti mwaka 2016,
Na. Na.
uchaguzi uliandaliwa na TFF ya rais wa wakati huo bwana Jamal Malinzi. Lakini baada ya Malinzi kupata matatizo na timu yake, ikaundwa kamati mpya ya uchaguzi. Ilifumuliwa ile kamati ya Revocatus School, ikaundwa upya.
Yeah.
Ile kamati mpya iliyoundwa iliundwa kwa utashi wa kaimu rais bwana Wallace Karia. Ili dhahiri hizi vitu kama nilivyosema ni vya siku nyingi vilikuwepo. Na kama vilikuwepo vilikuwa vinamnyima nafasi Wambura kwenda kwenye box pale Dodoma. Ilikuwaje akapata nafasi wakati wewe bwana Muhibu Kanu unatuambia kwamba kashfa za aina hii zilimnyima fursa Platini kugombea?
Yeah, narudi Bin Zubeiry kwenye point ya msingi sana umekuja nayo. Mimi ninachofikiria ni kwamba kosa kwanza halizibu kwa kufanya kosa. Kosa limefanyika na document kwamba Alileta kukumbusha deni wakati yuko Mheshimiwa Jamal Malinzi. Malinzi ameondoka. Kuondoka kwa Malinzi haimaanishi kwamba ameondoka na mafaili yote ofisini. Mafaili yako pale, hela zimekwenda wapi? Na zamani ilikuwa tumezoea, mimi ninapokuwa madarakani nateua mhasibu aje rafiki yangu.
Samahani sana bwana.
Yes, chief.
Makamu wa rais wa Jamal Malinzi ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha anayeidhinisha hayo malipo na bajeti ya shirikisho, ndo rais wa sasa wa
Ambaye ndo rais sasa.
Yes, yeah, exact.
shirikisho. Ni mtu ambaye dhahiri alikuwa analijua hili. Najaribu kukufungua zaidi kwamba mjadala wako ukae sawa sawa.
Nafahamu vizuri. Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa analijua hili swala lilipita kwake.
Yeah, okay.
Sasa swali ni kwamba kama huyu mtu alikuwa hana sifa za kugombea, kwa nini wasingemzuia wakati huo? Ili wale watu wengine waliojitokeza kuwania nafasi ile, miongoni mwao tungepata kiongozi mwenye kutufaa, na leo tusingeanza kupinduana pinduana namna hii.
Yeah, ninachokiona ni kwamba kwenye uchaguzi pale Karia alikuwa pamoja ya kwamba alikuwa ni makamu wa rais wa serikali inatoka madarakani ya TFF, lakini alikuwa yuko mgombea huru. Tunaporudi pale walivyoingia madarakani, inaundwa kama imeteuliwa au imeajiriwa kama auditors kutoka nje kabisa. Zamani tumezoea, kwa mfano mimi mwenyewe niko ndani namteua ndugu yangu Bin Zubeiry au ndugu yangu Anwar Mkama, una kampuni yako ya auditors, nakwambia njoo ukague. Utakagua vile unavyoona mapungufu mengine, unaambia kaka, unaona hiki kiweke hapa, hiki kiweke hapa, sawa. Lakini auditors alikuja this time ni mtu ambaye ni makini kutoka nje, anakuja ameona kwambia hiki hapa kiko sawa, hiki hapa kiko sawa, hiki hapa kiko sawa.
Au wapo muda mrefu, yani siku zote, yani katika taasisi za umma zote, pamoja na wewe mwenyewe kumleta auditor wako kuangalia mambo yanaendaje, lakini lazima na serikali inapeleka auditors wake kuangalia pale mambo yanaendeleaje.
Yes.
Yapo siku nyingi, na ndio masuala kama hayo na amekwambia bwana Anwar Mkama yalimfikishia Aden Rage kwenda rumande.
Kwenda kule.
Ni auditors wale kwa serikali kwenda kufanya pale kazi.
Kwa hiyo nani Bin Zubeiry, ninachozungumza, ninachotaka kujenga hoja yangu ni kwamba haya yote tumesikia ni tuhuma, bado haiko mahakamani na vitu kama vifoja ni criminal, ni vitu vya mahakamani kule. Tunachotaka kufanya ni kwamba tunataka Watanzania sasa hivi kuona mpira.
Na yaani tunachotafuta hapa Bwana Muhibu Kanu ni haki.
Ya haki tendeke, exactly.
Tunatafuta haki kwamba bwana Michael Richard Wambura kweli kwa kama kweli ameghushi, tuseme tusikurupuke kusema ameghushi.
Yes.
Hapana. Hakuna chombo cha dola kilichothibitisha kwamba huyu bwana ameghushi nakala nyaraka yoyote.
Yeah. Ni kweli.
Hapana. Tunachosema ni kwamba rekodi zake zipo TFF.
Yeah.
Makamu wa rais wa wakati huo ambao yeye anadaiwa kulipwa fedha ndio rais wa sasa wa TFF, na ndio alikuwa kaimu rais wa TFF kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa nini alimpitisha huyu bwana?
Unajua Bin Zubeiry hapo na kwa muhimu.
Na bado nataka nipate kutoka Muhibu Kanu, sababu unajua Muhibu ana vitu tofauti na wewe kidogo.
Yeah. Mimi ninachokiona Bin Zubeiry ni kwamba kwanza aliyepitisha wagombea si makamu wa rais wa TFF, nazungumza Karia. Ipo kamati ya uchaguzi.
Kamati ya uchaguzi inaweza ikawa kamati ya utendaji ya TFF inaweza ikawa tip watu wa kamati ya uchaguzi.
Yes.
Watu wa kamati ya uchaguzi. Sawa bwana?
Na kupata vizuri. Yeah.
Ikawa tip watu wa kamati ya uchaguzi kwamba kuna kitu hiki kuhusu mtu fulani.
Yeah.
Na kama ukiangalia rekodi na historia ya Wambura na mikasa yake yote, si wakati wote kwamba kuna watu kutoka nje ya shirikisho walikuwa wanakuja wanamharibia pale.
Yeah.
Hapana, ni kamati kama ambavyo sasa hivi secretariat imepeleka kesi kamati ya maadili, ndivyo wakati huo pia kamati ya utendaji ingeweza kupeleka kesi hiyo kwenye kamati ya uchaguzi.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa nini alikufanyika hilo wakati? Ndio swali la msingi ambalo watu wanajiuliza, kwa nini huyu Wambura sasa hivi? Hilo ndio swali ambalo nataka unijibu, alafu tuhame kwako moja kwa moja.
Okay, nashukuru sana Bin Zubeiry. Na mimi nataka nijibu hili na hata Watanzania wanaoangalia kipindi chetu waelewe na wafahamu kitu ambacho kinaendelea. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba tunapokwenda, tumeenda kwenye uchaguzi, wote ni wagombea. Tumefanya uchaguzi, kamati ya uchaguzi ile, kamati ya rufaa, sijui haikumuona mtu na makosa. Tumerudi ofisini. Kurudi ofisini tunaanza kazi kama kawaida, makamu wa rais, rais, katibu mkuu na sekretariat tunafanya kazi. Wanakuja auditors wanafanya hii kitu, wanafanya uchunguzi, wanagundua kama bwana Muhibu Kanu, hapa kuna faili inaonekana.
Bwana Muhibu Kanu, nadhani unafuatilia mpira wa Tanzania.
Yes. Yes, nafahamu.
Hili swala si geni, hili swala lina muda mrefu.
Ndio.
Hili swala ni tangu wakati Leodegar Tenga ni rais wa TFF lipo.
Yuko ni rais wa TFF, yeah.
Sawa, swala hili ni moja ya mambo ambayo yalikuwepo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Yes.
Sawa bwana, na ndio miongoni mwa kesi ambazo zimesababisha hata baadhi ya viongozi wa shirikisho wa wakati uliopita wako rumande kwa sasa.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo swala lipo, na mwenyekiti wa kamati ya fedha ya TFF ambaye inasemekana kwa msaada wake mkubwa yeye ndo alisaidia wa utawala uliopita, ubadhirifu wa utawala uliopita kujulikana, alikuwa analijua hili. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukasema Makamu wa rais wa utawala uliopita ambaye rais wa sasa alikuwa halijui hili. Hakuna namna ambavyo unaweza kusema alikuwa halijui.
Nataka nimalizie Bin Zubeiry.
Yaani kwamba analijua. Sasa hata Watanzania wa kawaida wanaofuatilia mpira wa Tanzania wanajua kwamba Wallace Karia alikuwa anajua. Sasa swali linakuja, kama sekretari ya TFF imeweza kupeleka ripoti kamati ya maadili, kwa nini kamati ya utendaji ilishindwa kupeleka ripoti kamati ya uchaguzi kwa sababu huyu mtu hana sifa kwa sababu ya A, B, C? Hapo ndo tusaidie afu tuondoke kwako.
Kamati ipi? Okay, nashukuru sana Bin Zubeiry. Ninachotaka kusema ni kwamba kamati iliyopita ilikuwa ni ngumu kupeleka kwa sababu gani? Kumbuka kamati iliyopita ilikuwa na kamati ya utendaji nyingine, na hii ni kamati ya utendaji iliyopeleka sasa hivi ni secretariat inayoongozwa na Wilfred Kidao. Na wakati tunaenda kwenye uchaguzi, secretariat ilikuwa inaongozwa na ndugu yangu Celestine Mwesigwa. Alivyoondoka kwenda kule akachukua mkurugenzi wa mashindano.
Bwana Muhibu Kano, baada ya Mwesigwa na Malinzi kupelekwa rumande, Wallace Karia akawa na kaimu urais wa shirikisho na Salum Madadi akawa ni kaimu katibu wa TFF.
Urais. Exactly. Katibu mkuu
Kipindi hicho ndo tunaelekea kwenye uchaguzi wa TFF. Je, kwa nini wakati huo kamati ya utendaji si secretariat isipeleke ripoti za mgombea? Kwa sababu Wambura wakati huo hakuwa sehemu ya TFF, alikuwa ni mtu wa nje.
Ni kweli.
Ingesema bwana, hapana, huyu mtu anakuja kugombea, lakini tuna taarifa zake huku ambazo si nzuri. Hebu pitieni haya. Kama nyinyi mnaona kwa weledi wenu huyu mtu anatufaa, basi mpitisheni. Je, we unaamini kwamba Revocatus Skuli wakili makini alipelekewa taarifa za Michael Wambura afu akampitisha Dodoma?
Mimi naamini hakupelekewa, na hakupelekewa kitu cha kwanza kwa sababu jamaa
Asante sana bwana Muhibu Kano. Nimkaribishe Mgaya Kingoba katika asubuhi ya leo. Bwana wewe tabia hiyo umeanza sio nzuri. Unapaswa kuomba radhi watazamaji wako. Vipi Sheikh?
Sawa sawa.
Na bwana Mgaya, kubwa hapa leo ni TFF. Kubwa leo ni TFF. Tulianza na bwana Anuari Mkama kaeleza kwa mtazamo wake.
Naam.
Sasa tunakuja kwa upande wako wewe bwana Mgaya. Secretariat ya TFF, secretariat inaajiriwa na kamati ya utendaji ya TFF. Je, kimsingi katika ufahamu wako wewe wa katiba, sheria na miongozo ya TFF, secretariat inao uwezo wa kuwashtaki wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF popote?
Kwa mujibu wa taratibu, sekretarieti ni kweli inaajiriwa na kamati ya utendaji, lakini naamini nafanya kazi kwa miongozo ya kamati ya utendaji, sababu ile ndio bodi inayosimamia uendeshaji wa TFF kwa siku hadi siku kabla ya kwenda kwenye vyombo vingine vya juu vya maamuzi kama mkutano mkuu hivi. Kwa hiyo naamini kwamba wao watakuwa wanachukua maelekezo kutoka kwenye kamati ya utendaji. Kwa hiyo lolote linalofanyika litakuwa lina baraka ya kamati ya utendaji. Kwa baadhi ya mambo ambayo mimi naamini kimsingi kwamba yanahitaji baraka za kamati ya utendaji.
Tuamini hata hili la Michael Richard Wambura lilianzia kwenye kamati ya utendaji.
Yes and no, linawezekana ndio na hapana.
Ukweli ukoje? Nani kati yetu anajua ukweli? Mwenye kujua ukweli atusaidie. Manake taarifa zimekuwa nyingi. TFF baada ya kujibiwa na Wambura na wenyewe walitoa taarifa usiku ule ya kujibu, mpaka wakasema kumbe Clifford Ndimbo anafanya kazi wa kujitolea na watu wengine wengi wengi wanafanya kazi wa kujitolea.
mimi samani Bin Zubeiry, nilikuwa nataka nione ukweli ambao nauona mimi kutokana na hii picha inavyokuja. Unajua kuna mifano mingi ambayo ipo kwamba ni kweli hata makamu wa rais ambaye ni rais wa TFF sasa hivi labda alikuwa anaona mambo yanafanyika mpaka jamaa anadai pesa, lakini kwa sababu alikuwa hana sauti ya kuweza kulizungumzia hili kutokana na utawala uliopita, alikuwa pale nafasi ya kuweza kulibana. Kama anavyosema sasa hivi tunaona mpata rais wetu wa nchi, kuna mambo mengi anatumbua sasa hivi, wakurugenzi wanatolewa kwa makampuni makubwa na wanatolewa kwa sababu kipindi akiwa waziri alikuwa hawezi kugusa kule kwa sababu alikuwa hana sauti. Sasa hivi amepata sauti ya kuwa president, anajua hapa palikuwa panaenda vibaya, palikuwa panaenda vibaya, hapa alikuwa anafanya. Hata ukikumbuka sasa hivi kama kampuni kama Airtel mambo ya 2002 huko, sasa hivi watu wanakaa wanazungumza kwamba mikataba iliingiwa feki na vitu gani makampuni yakae. Kwa hata ile kwamba anaweza kama mheshimiwa Karia alikuwa analiona kipindi hicho, lakini alikuwa hana sauti. Ameona ameingia. Moja ya discipline ambayo anaingia nayo kusafisha hiki kitu ni moja na kuanza na hapa. Na hata ukizungumza jana nisikia katibu mkuu anaongea kwenye sehemu fulani, namsikia kwenye chombo cha habari anazungumza kwamba hatutaishia kwa huyu. Yoyote ambaye tutaona kwenye mafaili hapa ofisini amekiuka na ametumia vibaya hela za shirikisho, tutamfuata popote pale alipo na Watawajibishwa. Kwa hiyo tunachotaka kuona kwenda kwenye Tanzania tunaitaka, kama kweli kuna watu wa design hii kwenye mpira wetu, tuwasote out mpira uendelee. Tuende kulalamika kila siku tunapiga mark time hapa tuna hatuendi.
Bwana Muhibu Kanu, sisi ni watu makini sana hapa.
Kumbe kuna watu wachache wanafanya vitu kama hivi. Yes boss. Yes.
Itapendeza na mijadala yetu tuendeshe kwa umakini kidogo. Kuna ukweli wa mambo, kuna namna mambo jinsi yanavyoendeshwa.
Yes.
Wakati wote kuna taratibu zinazotuongoza, lazima tuzifuate.
Yes.
Hata kama unayo haki, usipofuata taratibu unaweza ukaipoteza haki.
Ni kweli kabisa.
Kuna msemo mmoja wa kawaida ambao usichukue sheria mkononi. Sheria mkononi si lazima upige tu na nini, kuna baadhi ya hatua nyingine unazochukua ni sawa na kuchukua sheria mkononi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukikiuka taratibu basi umechukua sheria mkononi, wasema umepiga chini ya mkanda. Sasa watu wengi wanachulia si kwamba Wambura hana hatia labda, hapana, bali namna ili swala linavyoibuka, linavyopelekwa na hayo yanayozungumzwa zungumzwa ambayo lilimzuia Anuari kuyazungumza kwa sababu hapa si mahala pake. Kuna sehemu zake maalum za kuzungumza mijadala kama hiyo. Kwa hivyo na sisi pia katika kujadili haya tusiwe watu wa Wambura, tusiwe watu wa Karia, tusiwe watu wa Kidau, tuwe watu wa Sports AM ambao tupo kwa ajili ya wapo wa Tanzania kitu fulani ambacho kitawafungua na wao kujua nini kinaendelea katika mpira wao.
Yes, boss, yeah.
Ili swala ni baya, tumerudi katika zama mbovu sana, zama tulizozisahau kabisa, zama za migogoro tulikuwa tushasahau. Na tafsiri ya kwanza kinachoendelea pale TFF ni mgogoro. Kwa hivyo tunataka kuegemea zaidi kwenye namna mambo yanavyoendeshwa. Si katibu kazungumza, tutamfuata na mtu mwingine, lakini taratibu zinasemaje? Nimemuuliza Bwana Mgaya hapo, secretariat nayo mamlaka ya kufanya hivyo. Hapa tuseme ukweli, tumejiumauma, hatujazungumza wazi moja kwa moja. Kama secretariat inayo uwezo wa kumshtaki mwajiri wake,
Nja.
Inayo secretary, kamati ya utendaji inao uwezo huo.
Inayo.
Kwa sababu ndio imewaajiri wale, si ndio?
kamati ya utendaji ama secretariat, yani secretariat imchukulie hatua makamu wa rais wa TFF.
Secretary hapana, si kamati. Wambura.
Na secretary si kwamba inachukua hatua.
Hapana, hiyo haiwezekani Bin Zubeiry.
Ni swali langu lilikuwa nani anaufahamu ukweli wa je, kamati ya utendaji ndio ilikaa? Maanake katika taarifa zilizotolewa na TFF hakuna sehemu tunaambiwa kamati ya utendaji ilikaa, na hili swala halijapita kwenye kamati ya utendaji. Na yanayozungumzwa pembeni ambao sipendi hapa tuyazungumze ni kwamba mambo yakifika kwenye kamati ya utendaji kuna kunyoosha vidole. Sasa nasikia vidole vikinyooshwa, huyo mnayemwita Michael Richard Wambura huwa anapataga vidole vingi, kwa ndio maana ile swala halikupita kule.
Mimi ninavyojua, kwa sababu mimi nilikuwa muhanga kwenye serikali iliyopita, nilifungiwa kugombana na referee mechi moja stand unaye namba ya 6 Mbeya kule, nikapelekwa kamati hiyo ya sheria. Secretariat ndio inapeleka, inapokea ripoti zote kila siku, kwa sababu inafanya kazi za kila siku. Kwa hiyo secretariat inachokiona na ndio inawajibika kwenye zile shughuli zote, haitoi hukumu, inajulisha tu ile kamati kwamba hili kosa ni la kinidhamu, inapeleka kwenye nidhamu. Ili jambo ni la Yes chief.
Sasa samahani kidogo bwana, tusipotoshe wa Tanzania.
Okay.
Taarifa zilizotoka TFF ambazo mwalimu kama amezisoma, mashtaka matatu yamepelekwa kamati ya maadili na sekretariat ya TFF.
Sawa. Sawa.
Mashtaka haikupelekwa taarifa.
Matatu. Kwa hiyo ndio mashitaka yale. Ndio baada ya auditors kufanya shughuli yake na kuonekana kuna mtu mwenye makosa,
Muhibu, acha hizo habari za baada. Sasa baada imeshapita, twende kwenye hichi kilichopo mezani.
Kilichoko mezani si ndio ripoti?
Sekretariat ya TFF imewashtaki wale. Sasa je, swali lililoko mezani hapa ni kwamba baada ya kujiridhisha hapa kwamba ile swala halikupita kwenye kamati ya utendaji, je, sekretariat ya TFF kikatiba ina uwezo? Kama hatujui tufunike ukurasa.
Mimi nafahamu vizuri. Hapa tusifunike.
Je, kwa mujibu wa katiba, tuepuke kupotosha watu. Kwa mujibu wa katiba na miongozo ya TFF, sekretariat ya TFF inayo uwezo wa kumshitaki mjumbe wa kamati ya utendaji au makamu wa rais au rais wa TFF
Mimi niko vizuri kabisa. Secretariat ya TFF inayoongozwa na katibu mkuu ambao ndio watendaji wakuu wa shughuli za TFF kila siku, inayo uwezo wa katiba ya TFF
kwa mujibu wa katiba ipi? Ipi? Hebu tuambie katiba ibara gani katiba?
tukianza sasa kuja na vitabu hapa, mwisho wa siku tutajaza meza na hizo ibara na vitu vingine ukivihitaji vina.
Ibara. Bwana Mwibu Kanu, tunazungumza mbele Bwana Mwibu Kanu, tunazungumza mbele ya Watanzania wanatutazama na wanatusikiliza.
Yes. Kesho ni sawa.
Unapoizungumza katiba kuna watu pengine sasa hivi wanayo wanaisoma.
Sawa.
Sawa?
Ni kweli kabisa.
Kama jambo hatuna uhakika nalo bwana Muhibu Kanu, tuseme bwana hilo sina uhakika nalo.
Mimi
Ili tuzungumze baba kibusara inawezekana. Unaposema katiba ni kitu ambacho kipo kama msaafu kipo tayari.
Ni kweli kabisa.
Sasa tuepuke kupotosha watu.
Naam, lakini Bin Zubeiry kitu ambacho nakiongea ni kweli, kwa sababu unajua mimi ninachofahamu ni kwamba kamati ya maadili inapotoa tamko, kwa mfano Bin Zubeiry amepatikana na hatia hii na hii.
Tusiweke rekodi mbaya za Sports Aid. Bado hatujafika kwenye kamati ya maadili. Naomba tuende ngazi kwa ngazi.
Nataka kidogo niende
Samahani kidogo. Twende ngazi kwa ngazi ili tuelewe.
Naam.
Sababu kuna tusifike huko sababu tutafika.
Nataka niende huku na kwenda. Sawa, sawa.
Usipeleke sana.
Aha.
Kwanza tuanze na ile secretariat, uwezo, ina uwezo huu.
Aha.
Lazima tujiridhishe hapa.
Mkurugenzi wa sheria wa TFF sipo kwenye secretariat, si ndio? Mkurugenzi wa sheria si yuko kwenye secretariat, kwa sababu huyo ndo anayetoa baraka, ndo neno secretariat.
Wanaunda secretariat. Ndio wanaunda secretariat.
Sasa huyo ndo anayetoa baraka. Sasa Bin Zubeiry amepatikana na hatia, kwa sasa hili sasa nimelibariki mimi. Lakini kamati ya maadili inaweza kusema Bin Zubeiry anapatikana hatia, tumfungie maisha. Mkurugenzi akikataa, wewe ufungiwi. Kwa hiyo ndo maana ndo point yangu nilikuwa nataka nizunguke nikuonesha sasa kwamba secretariat ina nguvu kwa kupitia kwa mkurugenzi wa sheria wa TFF.
Okay,
Wa sheria wa TFF ambaye ni mwajiri wa TFF
mkurugenzi wa sheria ambaye ni mwajiriwa pia.
Majority.
ambaye yuko kwenye secretariat.
Sasa hao watu wa secretariat yao wanaajiriwa na kamati ya utendaji.
Naam.
Ndio.
Si ndio? Wanaajiriwa na kamati ya utendaji. Kwa utata uliopo ni kwamba secretariat inapata wapi nguvu ya kuwashtaki waajiri wake?
Kwani jaji mkuu wa nchi anatolewa na nani Bin Zubeiry?
Anatolewa na rais.
Alafu nani anayemwapisha rais ni nani? Anayemwapisha rais?
Oya Bin Zubeiry.
Kwa katika hali ya kawaida Mahmudu, unavyosema ni sahihi kwamba ile secretariat inaajiriwa na kamati ya utendaji, lakini katika kuendesha shughuli zake sasa kamati ya utendaji inaisimamia hiyo secretariat, lakini secretariat hapa tunachobishania Mahmudu, kama kamati ya utendaji ilifanya maagizo kwamba Bwana Wambura apeleke maadili, ndio wewe unachokitafuta hapa.
Si jaji mkuu.
Inawezekana akikufanyika, lakini inawezekana kimefanyika bila miongozo hiyo unayotaka wewe rasmi, kwamba labda ilipelekwa kwenye kamati ya utendaji, watu wakabishana sana, mwishoni kasema Wambura apelekwe, au mtu mmoja mwenye sauti pale ndani ya TFF akatoa maamuzi. Kwa sababu secretariat haiwezi kufanya hivyo kama wewe unavyotaka Mahmudu umma uamini kwamba inawezekana imepeleka tu, imeamka asubuhi ikampeleka Wambura pale. Lazima kuna mchakato umefanyika, whether ulimshirikisha Mr. Wambura au kumshirikisha, hapa inawezekana kuna tatizo jinsi ya uendeshaji wa hiyo. Lakini Wambura asingeweza kupelekwa maadili bila kujulikana huko kwa baadhi ya watu. Inawezekana yeye kama alivyosema, nimemsikia kwamba alikuwa na rais, sijui alikuwa na nani, hakuambiwa. Inawezekana ni kweli kabisa, lakini wenzake ndani ya huo TFF wamefanya huo mchakato wakampeleka kwenye maadili.
Sawa, nashukuru sana Bwana Mgaya Kingoba. Abdul kama narudi sasa kwako.
Naam.
Twende sasa kwenye kamati unaizungumza, kamati ya maadili.
Naam.
Kamati ya maadili imemfungia maisha Bwana Michael Richard Wambura kujihusisha na mpira wa miguu. Na kikatiba kamati ya maadili inayo mamlaka hayo.
Kikatiba napata shaka kwa sababu sijaingia ndani sana kwenye katiba ya TFF, lakini mimi
Na kama hatujui katiba basi huu mjadala hatuwezi kuendelea nao, kwa sababu huu mjadala unahisi zaidi katiba na sheria.
na hatuwezi kuendelea nao. Upo kwenye katiba.
Kama hatuwezi, kama hatuna katiba, hatuna sheria, TFF wanasemaje?
Sijaingia ndani kiasi hicho kwamba kamati ya maadili, lakini
Basi
Japo Bin Zubeiry hatuwezi kukataa hoja kwamba ya Wambura ni hoja ya msingi. Sio kwamba namtetea, lakini ni hoja ya msingi. Haya ni makosa ya jinai yalipaswa ende kwenye jinai.
nachokiona hapa, nachokiona kuhusu huu mjadala, ili upendeze lazima tuwe tunajua vipengele na vifungu vya katiba ya TFF.
Naam. Sawa, sawa.
Bin Zubeiry ameongea pointi ya msingi sana nafikiri kwenye hilo.
Kama hatuna hivi vitu tutapotosha watu, kwa sababu tutazungumza vitu ambavyo havipo, kitu ambacho itakuwa si kitu kizuri. Tuseme tu huu mjadala tuufunge, tuuahirishe au kwa leo tuuahirishe, tujipe muda.
Unaahirishwa. Unafungwa au unaahirishwa? Unaahirishwa.
Leo Bwana Magwiji mwende mkapitie sheria na katiba, kesho Jumapili tuna kipindi kingine tuje tuendelee nao. Mnasemaje?
Nafikiri ni point ya msingi, lakini kwangu mimi kama kabla hujawailisha Bin Zubeiry ni kwamba taratibu ni zile zile tu kwamba baada hata hiyo sekretari kupeleka pale itakiwa ipelekwe kamati ya utendaji, hapo ipelekwe mkutano mkuu.
Muhibu Kanu, samahani kidogo. Ili swala kwa namna hiyo hivyo lishazungumza sana kwenye vijiji vya kahawa huko wanazungumza. Na sisi tuwe tofauti na watu wanakaa kwenye vijiji vya kahawa na vijiweni kwingine kuzungumza. Sisi tuzungumze kitaalamu kwa vipengele.
Okay. Tuje na katiba sasa.
Katiba ya TFF tunasema hivi, yani ukizungumza atakaye kwenda kuturifaa huko baadaye atasema Mgaya Kingoba alisema hivi na akanukuu kipengele.
Basi mimi nikuahidi kesho nakuja hapa na majibu sahihi ambayo yatakuwa ya katiba, kifungu gani kinaeleza, tena kuifanyia kazi leo.
Vizuri. Nashukuru sana. Nadhani mjadala wa Michael Wambura na TFF tunauachia hapa.
Naam.
Tumekubaliana hivyo, tutaendelea nao kesho.
Sawa, sawa, sawa.
Sivyo? Nashukuru. Ahmad anatimiza mwaka mmoja madarakani CAF. Na moja kati ya mambo ambayo ameyafanya, tumeona kalenda ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika imeondolewa kutoka mwanzoni mwa mwaka hadi mwishoni mwa mwaka, ili kuwapa hadi katikati ya mwaka, ili kuwapa fursa wachezaji ambao wanacheza klabu za Ulaya waondoke kwenye klabu zao wakati wamemaliza msimu, yaani wasiondoke katika klabu zao katikati ya msimu. Hii ilifikia wakati klabu za Ulaya zikawa zinaogopa kusajili wachezaji wa Afrika. Lakini pia kalenda ya michuano ya Afrika ya klabu na yenyewe imekuwa adjusted kutoka kwenye mwanzo wa mwaka hadi mwishoni mwa mwaka, kutoka kwenye January, February, kutoka kwenye Januari mpaka Novemba hadi kwenye September to May, June, sivyo? Tunataka kwenda sawasawa na Ulaya. Kwa ujumla, mwaka mmoja wa Ahmad madarakani, Bwana Mgaya Kingoba, nianze na wewe, na mabadiliko yote aliyofanya, kamati tendaji ya CAF sasa ina wanawake wawili, mama wa Sierra Leone na mama wa Burundi, na yote unayoyaona ya CAF katika mwaka wake mmoja, amekuja hapa Tanzania, amekutana na Waziri Mkuu Majaliwa na Bin Zubeiry pia.
Hongera kwa kukutana na rais wa CAF. Kimsingi tumeona Ahmed amejitahidi katika huu mwaka mmoja ambao Mahmudu hayo aliyosema, na pia ameifanya CAF inafanya kazi zake kwa uwazi. Lakini zaidi ameona haya mabadiliko ambayo ilikuwa ni changamoto katika uendeshaji wa soka ya Afrika. Kama walivyosema kwenye michuano ya Afrika kulikuwa na mgogoro sana kwa kupata wachezaji wetu wa Afrika wanaocheza hasa hizi klabu za Ulaya. Ilikuwa kuna migogoro na makocha wengi, na baadhi ya makocha kama walivyosema walikuwa hawasajili wachezaji wa Kiafrika kutokana kwamba Januari wakati wao wanawahitaji ndio wanakuja Afrika. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo yeye kwa kweli atakuwa anastahili pongezi kwamba ameifanyia kazi na sasa ameweza kuiondoa. Lakini hata hilo la michuano ya klabu za Afrika, hiyo ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika, pia nayo ni changamoto kwa baadhi ya uendeshaji wake kwenye klabu zetu nyingi. Wakati ule ligi wakuta ndo kwanza haijaanza, michuano hii inaendelea. Kwa hiyo kuiweka kwenye kalenda ambayo inakwenda sawa na kalenda nyingine pia ni faida kwa mpira wetu wa Afrika, lakini faida pia kwa klabu zetu ambazo zinashiriki. Lakini zaidi pia uwazi, mimi namuona kama amekuwa muwazi sana Ahmed, na pia amekuwa anajaribu kwenda kwenye nchi zenyewe za Afrika kuangalia matatizo. Mimi sikumbuki Hayatou alikuja mara mwisho hapa Tanzania mwaka gani. Tangu ameingia 83, kwa umri wangu ilikuwa nina akili zangu, sijawahi kumuona Hayatou akija kwenye mataifa. Alikuwa na mataifa yake ambayo alikuwa ameyakumbatia. Lakini Ahmed nilimuona hapa, juzi nilimuona Rwanda, alikuwa Rwanda. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakwenda anaangalia changamoto za zile nchi za Afrika. Kuja tu hapa tayari ni kuja kutatua tatizo lililopo. Kukutana naye marais wetu, viongozi wetu wa mpira hapa wa serikali na TFF. Kwa hiyo tayari anakuwa ni mtu ambaye yuko karibu na nyinyi, anajua matatizo yenu. Hata ukiamka leo asubuhi akipigiwa simu kutoka Tanzania anajua nilikwenda kule kuna tatizo 1 2 3. Anajua jinsi ya changamoto ya kuzitatua. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namuona kwa anaweza akatusaidia tofauti na ambavyo tulivyokuwa na Bwana Hayatou alijiegemeza sana kwenye mambo ambayo aliona yeye labda yanamsaidia kubaki madarakani kuliko kusaidia mpira wa Afrika. Kwa hiyo tuna mtu ambaye atatusaidia.
Asante sana Bwana Mgaya Kingoba, King Oba. Anwar Mkama, pamoja na mafanikio hayo ambayo yanaelezwa, lakini kuna changamoto zilizoainishwa chache.
Naam.
Mojawapo, watu wanataka zawadi za michuano ya klabu Afrika, michuano ya klabu Afrika ziongezwe. Mwaka jana Super Sport United wanasema walitumia fedha nyingi mno, pamoja na kufika fainali ya kombe la shirikisho, lakini wagundua hela yao haijarudi hata robo. Sasa na kuna wakati klabu za South Africa zilikuwa hazitaki kusikia michuano ya Afrika kwa sababu kule kwenye PSL kuna hela nyingi sana. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo bado inapigiwa kelele, mechi ya Super Cup ambayo kawaida bingwa wa ligi ya mabingwa Afrika na kwa mwenyeji wa bingwa wa kombe la shirikisho, inakuwa ni mechi moja, mwenyeji ni Champions League winner.
Naam, naam.
Wanasema hii sasa icheze kwa mechi mbili za nyumbani na ugenini, au waamue tu kuchagua venue maalum moja.
Au kwenye uwanja huru.
Na pia kuna changamoto nyingine inasemwa mfumo wa fainali za michuano ya Afrika zibadilike pia kutoka kuwa kwenye nyumbani na ugenini, tu select uwanja mmoja. Sema mwaka huu 2018 fainali ya UEFA Champions, UEFA na CAF Champions League inachezwa mji wa Dodoma, Tanzania. Mwaka huu fainali ya CAF Confederation Cup inachezwa mji wa Bamako, Mali. Whatever the case. Hatujui kama timu ya Mali itaingia ama timu ya Tanzania itaingia, lakini tuwe hivyo kulikoni kufanya two legs, yani ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati, kwamba Mechi ikiweza mara, nani maana ya finali iwe single match. Changamoto kama hizo kwa mtazamo wako Anwar?
Ni kweli ni changamoto za msingi Bin Zubeiry, na umeziainisha vizuri, na nikiziangalia ni kwamba hata mimi mwenyewe zina mashiko, kwa sababu ukiangalia kwa mfano hiyo ya Champions League leo uwanja wa Taifa umeomba kuhosti ama kukuwa mwenyeji wa michuano ya Champions League ya mwaka huu, pengine huwezi jua wataingia timu yetu ama itaenda timu nyingine, kwa sababu pia unaleta pia hata ushawishi wa hizo timu ambazo zinaenda kuhosti huo mechi kuipambana zaidi. Lakini ukiachilia mbali changamoto hiyo, kuna changamoto ambayo pia inazungumzwa sana, ambayo mimi binafsi ningekutana naye kama wewe ulivyopata nafasi ningeongea naye, ya kuondoa tuzo ya mchezaji bora wa ndani. Sasa ile tuzo Ahmad Ahmad na viongozi wenzake wameiondoa, ambayo Mbwana Samatta wa mwisho alikuwa ni Onyango wa Uganda. Pengine mimi naamini kabisa uwezi ukafananisha soka la Afrika na soka la Ulaya. Yaani ushindani leo unamweka Aubameyang ama unamweka Sadio Mane ama Mohamed Salah, alafu leo unamweka na Ndemla atoke ama atoke labda Yanga Said Makapu ndo ashaini kama tunavyofahamu, ni ngumu sana. Sasa hivi Waafrika wengi mitazamo yao ni kuangalia soka la magharibi. Ukienda Kongo wataangalia la Ligue 1, ukienda kuna sehemu nyingine Kameruni wataangalia Bundesliga. Sisi kwetu tunapenda ligi kuu ya Uingereza pamoja na Nigeria, Kenya. Kwa hiyo watu hawatazami soka la Afrika. Sasa tuzo ile ndio ilikuwa tuzo ya kuwaibua wachezaji wa Afrika na wanajipatia fedha. Sasa kitu kama hicho cha kuiondoa, kusema kweli, inabidi CAF wafikirie upya. Ushindani hautokuwa kwenye mizani sawa kati ya mchezaji anayecheza bara la Afrika na anayecheza Ulaya. Kitu kingine ni hilo nilosema. Afrika Kusini tunafahamu wana mashindano mengi sana. Kuna mashindano mengi ya ndani, acha ukiacha mbali ligi kuu ya PSL, lakini kuna mashindano mengine watu wanapata fedha nyingi sana kule. Sasa ukienda kaskazini mwa Afrika pia Misri, Morocco, fedha zao ni nyingi sana. Wanasajili wachezaji kwa bei kubwa, wanaenda Ulaya kuweka kempu. Difaa Al Jadida kama unakumbuka walikuwa Ulaya wale wamekaa muda mrefu kina Msuva kuna wakati. Sasa ukiangalia wanatumia fedha nyingi alafu wanaenda kuchukua ubingwa kwa fedha ndogo sana, kwa pesa ndogo sana. Kwa hiyo CAF inabidi wafanye yani watafute mbinu ya kuongeza fedha katika mashindano yao. Hiki ni kitu cha msingi. Lakini cha mwisho kabisa ambacho ninachokiona mimi nampenda kumsifu sasa kocha ni kile swala la CAF kuwalipa waamuzi. Ilikuwa ni balaa. Unakumbuka wakati ule timu ya Tanzania ikienda kaskazini mwa Afrika, katika nchi hizi za kaskazini, watu wengi wanasema yule atakarimiwa vizuri mwamuzi, watapewa kitu, yule atapewa halwa, mambo mengine, alafu mwisho wa siku sisi tutaonewa. Lakini hivi sasa kuna uwanja sisi tunampa kahawa chungu.
Nyinyi mkija huku mnampa kawa chungu, kule anapewa halwa arba.
Kwa inakuwa tabu. Inakuwa kwa hiyo angalau mimi kusema kweli
Halwa.
shamfikisha kwenye mambo yake sasa.
Halwa.
Kwa amejitahidi.
Ya Abdallah. Abdallah wallahi Abdallah.
Hamsa.
Khamsa.
Sasa nawapia pressure watu wengine sasa.
Leo hiyo.
Wale watangazaji wa Misri wale. Bwana Muibu, mwaka mmoja wa Ahmed Cup pamoja na mambo mengine yote hayo, lakini utaona magwiji wa Afrika, nyota wa zamani wa Afrika waliotamba katika mpira wa miguu wamepewa nafasi mbalimbali CAF.
Yeah.
Kasoro tu Kalusha Bwalya ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF. Hili nalo kwa upande wake kwa upande wako wewe Bwana Muibu Kanu kama mwalimu wa mpira uko upande wa wachezaji unalizungumziaje?
Labda niseme kwamba Ahmed Ahmed kuna vitu vingi anajaribu kuitengeneza mpira wa Afrika kidogo uendane na kasi ya dunia inavyokwenda, na hayo yapo mengi aliyofanya kama hayo uliyozungumza, lakini kwangu mimi kazi ya coach ningeshukuru zaidi kama angebadilisha vitu vichache kwenye mpira, hususan tunapozungumzia leo Yanga yuko kule Botswana. Nilitegemea kwamba Ahmed Ahmed aseme kwamba na Yanga under 20 au under 17 iwepo kwenda kucheza na wale Rollers. Simba wako Misri leo wanacheza na waheshimiwa, na timu yetu ya vijana iko pale, ndio wenzetu hata duniani wanavyofanya. Kuna UEFA ndogo ya vijana, Manchester wanaenda kule, Barcelona anakwenda kule. Tunaona duniani inavyokwenda, na hii inafanya hata leo hata wale mnapoenda kucheza, kwa mfano Simba hawezi kuwa wanyonge zaidi pale, wanakuwa na vijana under 20 pale, under 17 wapo, wamecheza mechi na Al Masry labda mapema leo au wamecheza jana kabla ya mechi ya leo, wanaangalia, wanajifunza vitu tofauti tofauti, tunapata recruitment kwa ajili ya vijana wanaokuja kuchukua nafasi baadaye. Kwa hiyo nafikiri inawezekana Ahmed Ahmed akikaa na watu wake wakilingiza hili itasaidia, sio tu tuwe na kombe la shirikisho Afrika kwa senior, tuwe na vijana pia, na iwe ya ushindani ya kweli, isionekane tu iwepo na sponsors wapo. Mimi naamini ukitengeneza nani budget yako nzuri, ukatengeneza proposal ukaweka mezani, convince mpao ikawepo, watu wataweka pesa. Siku hizi mpira ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo naamini itakuja kusaidia, ikitoka kule itakuja Tanzania pia. Hii michuano yetu tunaiweka sijui ya vijana isiwe tu kama bonanza, tuingize huko, mtu akienda maji maji aende na timu yake kule.
Asante. Asante sana Muhibu Kanu kwa maelezo yako hayo mazuri. Na baki kwako tena Muhibu Kanu, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes wakiwa wanajiandaa na mechi dhidi ya DRC kufuzu AFCON Under 20, leo wanacheza mechi ya kwanza kati ya mbili za kuipima nguvu.
Wanamenyana na Morocco leo jioni uwanja wa Uhuru, na TFF imeamua watu waingie bure pale. Jumatano wanacheza na
Kesho sio kesho Bin Zubeiry.
mechi ni Jumapili.
Yeah. Kwa mujibu wa taarifa za jana usiku za vyombo vya habari.
Ngorongoro.
Ngorongoro.
Hiyo ya Morocco na vijana wetu, si ndio?
Ni Morocco.
Waliamua nafikiri kuibadilisha
Waliamua kuibadilisha kutokana na hizi mechi mbili za hawa
Na mechi za
Wamefanya
kwa sababu saa
timu
jambo la maana sana.
10
hizi mbili zinazopendwa Tanzania.
Wamefanya jambo la maana sana. Wamefanya jambo la maana sana.
Kwa hiyo wanacheza kesho.
Anyway, mechi hiyo ni mechi ni kesho.
Ndio.
Basi na huu mjadala tuhamishie kesho pia. Hamna semaje?
Yeah.
Okay. Moja kwa moja twende kwenye
Mbona unacheka?
Dar es Salaam Young Africans leo wanakuwa wageni wa Township Rollers.
Akumbuke ile halwa alikuwa anasema.
Wanakuwa wageni wa Township Rollers uwanja wa taifa wa Gaborone nchini Botswana katika mechi ya marudiano ya hatua ya 32 bora ligi ya mabingwa Afrika, wakitoka kufungwa goli 2-1 Dar es Salaam. Bwana Mgaki Ngoba, kihistoria Yanga haijawahi kupindua matokeo kama imetoka kufungwa nyumbani ikaenda ugenini kushinda. Yanga haijawahi kufanya kitu kama hicho. Nachokumbuka tu Yanga wamewahi kutoa sare ya 2-2 mwaka 2002 na Highlanders ya Zimbabwe, wakaenda wakashinda ugenini goli 2-1. Unakumbuka ndo wakapata tiketi kwenda kucheza na Mamelodi Sundowns, wakaenda wakatolewa kwa tofauti ya goli moja nadhani, walifungwa 3-2 kule, wakaenda wakatoa draw ya 3-3 uwanja wa CM Kirumba mjini Mwanza. Na nachokumbuka pia wamewahi kushinda ugenini kwanza, alafu wakaja wakatoa draw nyumbani na ile timu ya Komoro mara ya mwisho.
No.
Yanga wamewahi kupata sare nyumbani wakaenda wakashinda ugenini, lakini Yanga hawajawahi kufungwa nyumbani wakaenda wakashinda ugenini. Sasa leo
Hata ile Al Hilal ilitoa sare Cairo. Wakaenda kwenye matuta ama ilikuwa walifungwa moja.
walifungwa, walishinda wao goli 1-0, wakaenda wakafungwa na wao goli 1-0, ngoma kaenda kwenye
Alafu Ngoma na Ngoma kuna goli. Na Ngoma alisawazisha, kuna goli. Abdul Juma Abdul alipiga cross, Ngoma akapiga kichwa ikawa goli. Mkumbuke hiyo mechi 2-1.
si ilikuwa 2-1 2-1 nafikiri. Ilikuwa 2
Ilikuwa moja, haikuwa 1-1.
Mechi na
Mechi na Al Ahly ambayo ikaenda penalty, ambapo nakumbuka Juma Abdul alipiga cross, Ngoma akapiga kichwa,
Ndio moja ikakana penalty.
ilikuwa 1-1.
watu wakaweka kati kama 1-1.
Na huku tulitoa draw 1-1.
Ehe, kitu kama hicho.
Timu gani Yanga walifunga? Yanga kuna timu waliifunga pale, walifunga Etoile du Sahel 1-0.
Etwa kule kaenda kutu nani.
Okay. Kule ndo wakaenda wakatoa draw. Okay, yani tunachozungumza ni kwamba Yanga haijawahi kufungwa nyumbani ikaenda kupindua matokeo kushinda ugenini.
Ikachomoa kule.
Ni Simba ndo ana rekodi hizo.
Yeah.
Simba walifungwa goli 4-0 hapa Dar es Salaam. Na ilikuwa ni Mufulira Wanderers mwaka 79.
Mufulira Wanderers.
Wao wakaenda wakashinda 5-0 kule nje. Ni rekodi ambayo huwa inawasukuma sana Simba wanapokwenda kupigana kwenye mechi za nje hata kama wamefungwa nyumbani. Yaani wakifikiria hivyo waga inawasukuma sana. Naam, ni hivyo kwamba Yanga hawajawahi kufanya kitu kama hicho.
Naam.
Leo vipi?
Ni kweli Mahmudu, na ni mtihani mkubwa sana kwa Yanga leo. Na ukiangalia mechi ambayo tuliiona wote hapa uwanja wa Taifa, Yanga bado ina mtihani mkubwa na wenzetu wanakujiamini. Jana kupitia Azam nimemsikiliza kocha wao yule Mserbia akihojiwa kwenye kipindi cha Mshike Mshike. Anasema yeye tayari wako kwenye hatua inayofuata. Anasema wao wameshamaliza, wanaheshimu Yanga, wameiona, lakini hawana uwezo wa kubadili matokeo kule leo pale. Kwa hiyo anachosema sio kwamba anajitamba kwa sababu anapenda kujitamba, lakini uwezo wa timu yao ulivyoonyesha hapa, bado kuna asilimia nyingi za Yanga kwamba anatakiwa ajitoe sana kushinda mechi, na rekodi ulizozieleza Yanga zinamrudisha nyuma zaidi.
Shauri yao.
Kwa hiyo mimi naiona ni mechi ambayo Yanga itatakiwa kwanza icheze kwa nidhamu kubwa ya mchezo. Icheze kwa nidhamu kubwa ya mchezo kama inataka matokeo, lakini inaweza kapata ushindi, lakini sasa ni utawavusha 2-2 au utakuwa imeshinda kwa goli 1-0. Kwa hiyo ni mechi ambayo nidhamu itakuwa ya hali ya juu, lakini ni mechi ambayo Yanga ina mlima mkubwa wa kuvuka kuliko wakati mwingine. Lakini mpira una matokeo ambayo yanawezekana. Kama itakuwa imeamka vizuri, inaweza ikabadilisha matokeo tukaweka historia, kwa sababu kuna mahali lazima na historia pia iwepo pa kuanzia. Kwa hiyo hizi rekodi ulizozisema inawezekana leo ndo zikawa yakawa mwisho.
Yanga hii
Sasa hapo ni swali lingine la mjadala ambayo ni tunajiuliza Yanga hii, kwa sababu ni Yanga ambayo tangu msimu umeanza ni matokeo yake yalikuwa yanaonekana, lakini ukimuuliza wataalamu wa soka
ndugu yangu Alfred Lucas ana msemo wake mmoja, tia tia maji. Sijui yuko wapi sasa hivi Alfred.
ya maji tangu msimu umeanza. Kwa hiyo ni timu ambayo siku za karibuni kidogo tumeona inakwenda kidogo juu kwenye ligi. Ilianza hivyo tunavyosema tia tia maji, uliotumia neno lako hilo, mpaka hapa ilipo. Lakini kwa michuano ya kimataifa na kwa kuangalia wapinzani wake, kwa kweli Yanga ina mtihani, ina mtihani. Itakuwa faraja ikishinda, lakini Kwa wanaoangalia mpira kwa takwimu za wenzao na nini, Yanga mechi yao ni ngumu.
Asante Mgaya Kingoba. Anwar Mkama, katika mchezo wa Dar es Salaam Yanga ilionekana kabisa kuzidiwa na kuna wakati ilipigiwa pasi 20 kabla ya kufungwa goli la pili, yaani zile pasi za hadi uvivu kuhesabu.
Naam. Goli.
Tunacheka lakini nasikitisha, sababu ni mpira wa Tanzania tunaozungumzia.
Yeah.
Kwa picha ile ni namna gani tunaweza tukaifikiria Yanga kwa namna yoyote kushinda leo?
Kitu cha kwanza ambacho mimi naamini ni kuwajenga kisaikolojia wachezaji kwamba wanaweza. Hiko ndio kitu cha kwanza ambacho kocha George Lwandamina na Shadrack Nsajigwa inabidi wafanye, kwamba mnaweza mkaleta matokeo chanya. Lakini kitu cha pili ambacho nakiona Yanga wanakosa concentration, yani kuwepo katika mchezo kwa dakika zote 90. Huwa wanapotea kuna wakati, na wakishapotea na wale jamaa, kusema kweli uimara wa Township Rollers upo kwa huyu kocha Msebia ambaye katika miaka 32 tu nadhani alikuwa kocha mkuu wa timu ya taifa, ndio kocha kijana alishawahi kutokea huko nyuma kuwa kocha wa timu ya taifa vijana. Na hii ni kuwa kocha wa timu ya taifa wakati akiwa ni kijana. Na hii ni mara yake ya kwanza kwa timu ya kuifundisha timu ya Afrika. Kwa nataka aweke rekodi. Sasa nikiangalia concentration inabidi iwepo, lakini pia kuwajenga kisaikolojia na kufanya mashambulizi ya kushtukiza kwa wakati wote. Na mimi ni kocha inabidi abadilishe kikosi ambacho kilianza, angalau kuna wachezaji ambao inabidi waanze hii leo, nikifikiria kwamba hana haja tena kukaba. Hii leo hana cha kupoteza, inabidi wajitoe. Yaani wajitoe wacheze.
Si ndio saba hizo? Si ndio saba hizo? Makisha.
Hapana, hapana, hapana. Unaposema huna kitu cha kupoteza kuna wakati.
Mourinho atakagi ujinga huo bwana. Bora kutolewa kwa magoli machache kuliko walifungwa 2-1 nyumbani wakafungwa 5-0. Bwana, hiyo nimetalia tu.
Sawa, sawa.
Muhimu Kanu, wewe ni mwalimu wa mpira.
Yes.
Unafikiri kwa namna ulivyoiona ile mechi ya kwanza na mechi hii ya pili na mazingira ambayo Yanga wanakabiliana nayo, ni aina gani ya mfumo labda unadhani utakuwa rafiki kwa Yanga leo katika matokeo mazuri, kwamba waweze kupigana kutafuta magoli mawili na wakati huo wajilinde wasiruhusu bao?
Bin Zubeiry, mimi nitazungumza vizuri kama ulivyoniomba kwa ufundi zaidi kwamba mara nyingi tunasema kila mtu kimuuliza kwambia mpira una matokeo ya kusikitisha sana, lakini mimi nikija kwenye mpira moja kwa moja wakati mwingine mimi sipendi kuumiza moyo wangu. Napenda kuwa mkweli tu kwamba Tanzania sisi bado kuna vitu vingi sana vya msingi kuvifanya. Nikiangalia approach ya Rollers waliokuja nayo uwanja wa Taifa, nikiangalia approach ambayo tumeingia nayo sisi kama Watanzania, bado unaona kabisa tuna gap kubwa kati ya sisi na wao. Sasa nikiangalia approach waliokuja nayo nyumbani na nikirudi nikigeuka nyuma kwenye technical bench yetu, nikiangalia wachezaji ambao tuko nao, ukiangalia mtu ambaye nitegemea kabisa ambaye amekuwa angeleta ladha kwenye Yanga pale, mtu kama Kamusoko bado hajaingia kwenye match fitness, hajaipata. Nikiangalia watu inakosa watu ambao ni watu wa maamuzi, wakina Ngoma hawapo. Watu waliokuwepo hapa ni kwamba kwa kweli kwangu mimi nasema kama tutapata sare basi tuna haja ya kwenda kuwapokea watu kwa shangwe na vigelegele pale airport. Sioni kabisa kama kuna picha mbele kutokana na approach waliokuwa nao ndugu zetu wa Rollers. Watu wameshatoka kwenye hii, tunapoangalia sisi wao wanaangalia mbali zaidi.
Muhimu, kesho Sports AM pia ipo asubuhi na utakuwepo eh?
Ishara kama itakuwepo basi mimi naamini kabisa nitakuwa mtu wa kwanza kwenda kuwapokea Watanzania wenzangu kama tutapata sare kwenye watu wenzetu ambao wame.
Anasema Sports AM kesho ipo hapa.
Inshallah tutakutana asubuhi.
Kuja na tai yako hiyo hiyo. Naam, Muhimu Kanu tumemsikia. Baada ya yote tuseme tu tufunge mjadala kwa sisi wote kama jopo la Sports AM kuitakia kila la heri Young Africans.
Naam.
Yeah.
Ila tunasema mara nyingi jitihada huwa hazishindi uwezo. Tunakwenda upande wa pili kwenye kombe la shirikisho Afrika, hatua ya 32 bora pia. Leo hii wekundu wa Msimbazi wanakuwa wageni wa Al Masry uwanja wa Port Said. Baada ya sare ya 2-2 Dar es Salaam, tarajie nini pale Port Said leo? Anuari, sasa wewe watu wa shauku kubwa, shauku kubwa.
Unajua na shauku kwa sababu amesema anataraji kuwapokea Yanga wakipata hamsa hamsa.
Halwa halwa, Hamsa Hamsa, al-adha al-adha al-maduna al-adha.
Lakini kihistoria sidhani kama Simba ashakula hamsa eti kihistoria sidhani.
Zinafutikaga hizo,
Sidhani kama Simba ashawahi kupigwa.
Kafungwa na ile Al-Hadud
zinafutika.
Al Hadud alipiga hamsa.
Al-Hadud walifunga ngapi?
5,
Alipigwa tano.
Ndio.
kapigwa 5 kule.
Alipigwa tano.
Al-Hadud si Al-Hadud.
Lakini Simba ile Haras Al-Hudud ile wakataka kumchukua hadi nani, Abdulhalim
Lakini sio Simba hii. Mimi
Basi ilikuwa inaitwa Simba, huyu kwa jina lingine.
Humudi.
nachokiona kwamba kusema kweli mechi ni ngumu sana tena. Hawa Al Masry unaweza kuwafunga, lakini kuwazuia wao kufunga, hiyo ni shughuli mpevu sana ambayo inabidi kocha leo aifanyie kazi sana.
Kufunga.
Lakini nikiangalia kwamba Simba uwezo wa kuifunga Al Masry upo, lakini safu ya ulinzi kumzuia Goma, Kumzuia yule jina limetoka, lakini kama Marcelo, nywele zake ni kama Marcelo. Alafu baadaye labda aingie Banse, na kuna katikati kuna viungo wazuri sana pale Al Masry. Nachokiona ni kwamba kusema kweli itakuwa ni kazi ngumu, lakini mimi ombi langu na naamini kocha anaweza kama ameliangalia ni kumwangalia kumwanzisha Juko, lakini pia kuangalia katika kiungo asiweke tena, kwa sababu hana la kupoteza. Inabidi sasa hivi tushambulie, kuangalia kumweka mbunifu pale katika kiungo.
Hilo ndo makocha wa siku hizi hawataki.
Sasa mwisho wa siku lazima, sijui Muibu unasemaje, lakini mimi ninachokiona
Makocha wa siku hizi bora tulie kwa idadi ya magoli machache kuliko ni kuambia tulikono kafungwa 7. CV yako ikipelekwa sehemu yote ndio walifungwa 7. Wanasema hawakutaki.
Mimi labda Bin Zubeiry nilikuwa nataka niseme kitu.
Hebu bwana, tutafika huko, usiwe na papara sana.
Okay, hamna shaka.
Tutafika nakuona sana. Endelea, endelea.
na kwa hiyo mimi point yangu ni kwamba umesema hawataki siku hizi kufunga goli nyingi, lakini kuna haja ya kumpata mchezaji mzoefu katika safu ya ulinzi ambaye anaweza kumzuia Gomaa vizuri, ambaye mimi naamini Juko amecheza pale Misri, amecheza nakumbuka na timu ya taifa Uganda, amecheza na Misri.
Walicheza na wakapata matokeo mazuri tu.
Kwa hiyo ni mzoefu, ni mzoefu. Tuseme kwamba Mlipili hawezi, lakini anaweza, lakini bado kidogo ni junior.
In fact Juko ni shujaa, ni mmoja wa mashujaa wa kikosi cha Uganda kilichofuzu AFCON iliyopita.
AFCON. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana. Lakini kwa sababu Bin Zubeiry ukiniambia, mimi naamini Simba wataifunga Al Masry, lakini Simba kuiondoa Al Masry bado sioni.
Kipi kinakukatisha tamaa?
Kinachonikatisha tamaa ni kwamba bado Simba ipo sawa kuanzia. Unajua Simba ni timu ambayo inategemea kujilinda kwa kushambulia. Kwa kushambulia timu nyingine ndio inajilinda, kama Barcelona, naona mfumo kama Liverpool wanashambulia kwa kujilinda. Lakini sasa Al Masry,
Na unaposema kama Barcelona, kama hizo ni timu zenye mafanikio makubwa sana kwenye mpira.
yani hata Simba na mafanikio Bin Zubeiry hawajafungwa sasa hivi, hawajafungwa.
Sasa kwa nini sasa unaikatia tamaa Simba?
Unajua kwenye ligi ya Tanzania hawajafungwa Simba.
Kwa nini unaikatia tamaa Simba?
Hawajafungwa. Na wakatia tamaa kwa sababu gani?
Kufunga wamefunga, hawajapoteza mechi.
Hawajapoteza mechi, hawajapoteza mechi. Kitu tunachokiona ni kwamba safu yake ya ulinzi, hawa Al Masry wana safu kali sana ya ushambuliaji. Kuwazuia Al Masry waje katika lango la Simba ni ngumu sana.
Safu kali ambayo iliruhusu magoli mawili hapa.
Safu kali ya ushambuliaji, samahani, safu kali ya ushambuliaji. Wana safu nzuri sana ya ushambuliaji. Kitu ambacho nachokiona ni kwamba Simba wanaweza wakawafunga Al Masry, lakini kuwazuia Al Masry kupata goli ni kitu kigumu sana.
Okay, nifikiri kama safu ya ulinzi ya Simba inaongeza umakini kidogo, alafu safu ya ushambuliaji ya Simba inabaki na makali yake ya kupata magoli mawili.
Kupata goli hapana, bado kuna shughuli pevu. Yaani safu ya ushambuliaji ya Al Masry ni nzuri sana. Wana uwezo wa kucheza wanavyotaka wenyewe, na
Lakini hata Aishi Manula kuna siku anaamka vizuri sana.
tuombe Mungu kusema kweli.
Hilo ninalo neno. Bwana Mgaya Kingoba, nakuja kwako sasa. Simba wanaonekana kwenda kikamilifu sana sana. Ukitazama picha zile bwana Jimmy Ngazi kama atatupitishia namna mambo yalivyo pale Portside, jopo lile la viongozi wako pale, namuona Hans Poppe yuko pale, namuona rafiki yako Musle, namuona Said Tuli, namuona Mudi Kigoma.
Mudi Kigoma.
Sema wewe friends mwingine, sema nani mwingine? Chini ya rais, chini ya kaimu rais, Doctor.
Salim Abdalla.
Bin Zubeiry wewe mchokozi sana.
Chini ya kaimu rais, Salim Abdallah try again, namna walivyofika tayari basi limekuja zuri tu lile, Umeona, na angalia maisha ya Simba pale walivyokaa, screen iko mbele pale, ile sijui ni conference, kocha anatoa mbinu ya namna walivyo, concentration ya wachezaji, yani kuna kitu fulani wewe ambaye uko nje unaweza ukasema jamaa, yani unaweza ukapiga simu kwa travel agency, bwana naweza kupata ticket ya leo ya Cairo leo.
Kwenye buffet naona.
Yani ukiona vitu kama hivi, muona ile maakuli ile namna gani, vitu kama hivyo. Yani nasema kuna mpishi maalum kaenda kule nini, vitu kama hii wewe ni mzoefu bwana Mgao, unafahamu mpira.
Na uzoefu unaozungumza Mahmudu, hata Simba mimi nauona ni uzoefu pia kwenye michuano hii. Ndio maana pengine Simba wana rekodi ambayo inavutia kidogo, kwamba huwa wanaichukulia michuano hii na michuano yote ya Afrika kwa ujumla wake kwa ukamilifu huo ulioonyesha. Hasa wanapocheza na timu tena zikiwepo hizi za Kiarabu, Simba huwa wanajitoa sana. Viongozi wake kama ulivyosema hapa wanafanya mipango yao mapema. Yaani wanahakikisha timu kama inashindwa basi imeshindwa kwa uwezo wao uwanjani, lakini isije ikashindwa kwa mipango mingine. Kwa hiyo watatafuta watu mapema, watakwenda kama ni Misri, watatafuta kambi mapema, watatafuta wapi timu yao itafikia, wapi watafanya mazoezi, basi lao la kuwachukua wachezaji wao, wapi watapikiwa chakula chao. Kwa hiyo kiukamilifu wao watakuwa wamekamilika. Kwa hiyo inapokuja swala ni la kocha uwanjani naye afanye kazi yake kuhakikisha na Simba. Kwa hiyo hapa tayari Simba imeshajiweka kwenye mazingira mazuri kama timu ambayo imeandaliwa kisaikolojia, iko tayari kwa mechi na kupambana na Waarabu kwa mbinu yoyote ile ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi naweza nikaipa bado nafasi Simba ikitulia ikacheza mwezo, inaweza kama ulivyosema, sio Kaingia labda kushambulia moja kwa moja, lakini na kocha ni mzoefu anajua, na jana naye pia nimemsikia anaeleza jinsi ambavyo anazijua timu za Kiarabu. Naamini Simba anaweza pia wakapata matokeo.
Bwana Muhibu Kanu, tumeiona mechi ya Dar es Salaam inachezwa, magoli 4 yanapatikana, magoli 3 ya penalti, kila timu inasawazisha. Kila timu inasawazisha, unajua walianza Waarabu kusawazisha na Simba baadaye wakasawazisha.
Yeah.
Magoli 4, 3 ya penalti. Je, katika mchezo wa marudiano tutarajie kipya, tutarajie nini zaidi?
Kwangu mimi Bin Zubeiry, mechi Brazil niliangalia vizuri sana, niliwahi kuingia uwanjani mapema sana. Nikaangalia tangia anafanya warming up, nikaangalia unajifunza vitu vingi sana, nafanya data collection zangu mwenyewe ambazo zinasaidia kwenye kazi zangu kama hizi. Lakini bado mimi napata ukiangalia Al Masry walivyoingia, wachezaji waliokuwa nao, ninarudi pale pale kukuambia kwamba sisi Tanzania tutasubiri, wenzetu wamejiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Wenzetu wako tayari kushiriki michuano hii. Tangia usajili wao, maandalizi yao, approach yao ya kwenda kucheza away, approach ya kucheza nyumbani, kuanzia management inayozungumzia club, ukija kwenye team, kwa sababu kuna vitu vingi, kuna tofauti ya timu na club. Kwa hiyo kila watu, department zote, watu wa marketing, watu wa finance, kila department inakwenda kutengeneza mikakati yake kuhakikisha kwamba wanafika kwenye target ambayo wamejiwekea kama club kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia yayo yote, kwenda kwenye team tactical uwanjani, wachezaji, hata mwalimu anavyokuja, anajua kuna wachezaji wazuri anaweza kaweka nje kwa sababu yuko away. Anapokuja nyumbani anafungulia koki zake akiamini kabisa kwamba anaenda kuchukua matokeo. Tunaona hapa kabisa wenzetu wa Tanzania kule kwa maisha mazuri, wanaenjoy, wako kwenye hoteli ya kifahari, wanakula vizuri. Lakini kumbuka end of the day lazima uwanjani aingia wachezaji 11 wa Al Masry, wachezaji 11 wa Simba. Doesn't matter umekula mihogo, umekula kitu gani, tunataka kuona kitu uwanjani kinafanyika. Maandalizi yako, ulisajili vipi? Golikipa na kimataifa, wachezaji kuanzia beki wako ni wachezaji kweli tunaenda kule tunataka kufika. Kwa hiyo vitu vingi Tanzania tunafanya kwa kubahatisha bahatisha.
Beki nne, samahani kidogo. Beki nne ana nini wa Simba?
Ndicho ninachozungumza kwamba unaenda kwenye michuano ya kimataifa kucheza na Al Masry huku na umesajili mchezaji labda kutoka kwa timu gani? Je, is it true umejiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa? Mimi nasema basi timu zetu za Tanzania Bin Zubeiry tuna miaka labda 4 mbele huko, labda kama kweli wawekezaji watakuja. Simba atakuja Mo kweli, Yanga anaenda kwenye mabadiliko, waje watu wawe serious kuwekeza kwenda kusajili watu kweli wakwenda kushindana huku mbele. Lakini kuchukua wachezaji ambao tunawaokota humu, mtu kifunga Simba leo, huyu atoka Mbeya, atoka Toto Africa na muingiza hapo kwenda kucheza michuano ya kimataifa na kupotea.
Lakini naam, hiyo hoja ya muhimu kidogo nataka kabla
Hebu mpe nafasi Muhibu amalizie. Mpe nafasi kidogo amalizie ili usimkate. Muhibu malizia, ongea kwa uhuru kabisa.
Ya, ninachozungumza ni hicho ninachozungumza kwamba ukiangalia hata wenzetu the wanavyokwenda, unaona kabisa kuna sehemu tunapwaya. Unapoenda leo Misri lazima chukua tu mechi iliyopita. Au unakuta mechi mtu kama Boko haipo kwenye kiwango chake kinachotakiwa. Tayari timu haiwezi kucheza kwa sababu haina mtu kule mbele. Tulitakia kama tunaenda kwenye michuano ya kimataifa tuwe na mbadala wa Boko. Tena ikiwezekana mtu zaidi ya Boko ambaye kama Boko hayupo anaingia pale. Leo hayupo mtu anayetufungia magoli ni Emmanuel Okwi kwenye klabu ya Simba. Siku labda Emmanuel Okwi hatumwombee mabaya, amepata injury. Tunataka kumuona nani ambaye anaweza.
Samahani, unazungumzia Simba hii ya sasa na mapungufu hayo, ama kwa wakati huu Boko hayupo?
Exact, nazungumzia hii. Yeah, nazungumzia hii.
Boko si amekwenda na timu Misri,
Amekwenda na timu, nazungumzia maandalizi ya mechi ya mwisho ya Simba
hayuko fit,
si yuko fiti
wamecheza hapa. Yuko fit lakini bado unaona ile iko fit.
sio 100%.
Tangia umie kwenye mechi na Mwadui bado yuko kwenye kiwango chake kizuri. Okwi hata mechi ya juzi hapa aliumia, kumbuka.
Kwa juma lote ile ametrain bado atakuwa hayuko vizuri.
Tunapozungumzia maandalizi Bin Zubeiry, narudi pale kwenye pointi yangu sasa kwamba tunaposema maandalizi, wenzetu wanapoenda kwenye michuano nitegemea hata Simba baada ya mechi ametoka sare.
Ndio.
Kumbuka Simba hajacheza mechi yote. Wamemaliza mechi hii, wamekaa mafanya mazoezi. Na siku zote kwenye problem solving tunaita kwenye coaching, lazima uende uka solve matatizo yajitokeza.
Not hiyo Mgaya problem solving kwenye coaching.
Yeah, ili kwenda kufanya problem solving lazima uangalie ulifungwa kwa nini ulifungwa magoli matatu? Ulifungwa kivipi? Mbele wanafunga, huku nyuma wanaachia. Kwa nini waliachia magoli matatu? Kwa ili kuwafanyia matatizo, kuyarekebisha matatizo yasijitokeze, huwezi ukayafanya kwa kumchezesha Mlipili na mshambuliaji wa Simba labda na Mavugo. Lazima ukabadilishe rangi, ukacheze competitive game ili uone urekebishe, okay imerekebishika hapa. Kama isharekebishika hapa. Na kumbuka approach.
Kwa hiyo Bwana Muhibu, wasiwasi wako wewe ni kwamba Simba haijapata mechi baada ya mechi na Al Masry.
Kitu cha kwanza, hatujapata mechi ya kipimo, haikuweza kurekebisha makosa na wenzetu wanavyojiandaa. Tulitegemea kama tunarahisisha mechi za ligi kuu, timu itoke hapa.
Basi Bwana Muhibu, pamoja na mapungufu yoyote, naomba nikupe fursa hii sekunde 30, watakie kila la heri Simba.
Mimi kama Mtanzania wa kawaida naitakia timu zote ambazo zinawakilisha zinashika bendera ya Tanzania leo, Yanga na Simba.
Simba watakie kila la heri Simba. Simba enda ka Simba, Simba Yanga tushawatakia.
Lakini na pointi yangu ni kwamba tunaomba dua zetu, lakini
No. Yaani mimi naomba wewe waombee dua Simba
Au kwa sababu ya
ya
pamoja na mapungufu.
tai.
naomba Mwenyezi Mungu ajalie Simba itoke na ushindi, ile rekodi za kugeuza matokeo itokee kama Tanzania.
Asante sana. Bwana, tuna dakika 2 za kuzungumzia Europa League na Champions League.
Na
Na hii sasa nitazigawa hizi.
Champions League nitakupa bwana Mwalimu Kama, Europa League nitakupa Mgaya Kingoba, afu wewe kuna kitu tutamalizana mimi na wewe. Tuanze na Champions League. Nadhani umesikia Champions League iko hivi.
Champions League, naam.
Robo finali ya UEFA Champions League ni Barcelona na Roma, Sevilla na Bayern Munich, Juventus na Real Madrid, Liverpool na Man City. Mechi za kwanza zitachezwa Aprili 3 na 4, marudiano Aprili 10 na 11. Twende.
Sio ratiba nzuri kwa Waingereza kwa sababu Waingereza walitegemea baada ya Manchester United kuchukua ile kombe la klabu bingwa ya Ulaya, sasa wangepata timu nyingine ambayo itakuja kuchukua, lakini ukiangalia ni kama wanashindanishwa wenyewe na wanatoka wenyewe. Na jana nilikuwa napita katika mitandao mbalimbali, watu wengi walikuwa wanaponda hii ratiba. Walifikiri kwamba timu za Uhispania angalau zitakutana zenyewe kwa sababu ziko tatu pale timu za Uhispania, lakini si ratiba nzuri, japo tutaona mpira mzuri sana kati ya Liverpool na Manchester City. Mechi nyingine nzuri ambayo naamini Gigi Buffon anataka kulipiza kisasi na Juventus na Real Madrid kwa sababu walifungwa katika hatua fainali, imekuja mechi nyingine, lakini nikiangalia sioni kwamba Real Madrid watasimamishwa mapema katika hatua hii. Nadhani Real Madrid ana nafasi ya kuendelea mpaka fainali.
Utabiri wako nusu finali ni timu zipi?
Utabiri wangu nusu fainali Manchester City wataingia, Real Madrid watakuwepo, Barcelona watakuwepo, lakini pia Bayern Munich, the Bavarian watakuwepo.
Asante sana. Mgaya Kingoba, Europa League, Leipzig na Marseille, Arsenal na CSKA Moscow, Atletico Madrid na Sporting Lisbon, Lazio na Salzburg.
Ya, ni ratiba ambayo nayo pia ina changamoto zake kubwa kwenye Atletico na Sporting Lisbon. Pia tunategemea tutaona mchezo mzuri, lakini kilio pia cha Wenger kimesikika. Wenger alisema anaomba asipangiwe na Atletico, kwa hiyo amemkosa pale. Sasa tusubiri labda nusu finali atakutana nayo, lakini ratiba ambayo na baadhi ya Waingereza wameishangilia baada ya kuona mpango na timu ya Kirusi, lakini kwa matokeo pia ni timu moja hapo ambazo Arsenal Wenger hajawahi kuishinda katika mechi kama tano ambazo sio na Uingereza na Urusi
Kuna mgogoro wa kisiasa kati ya England, kati ya Uingereza na Urusi kwa sasa kufuatia mauaji ya yule
ile spy ndio.
huu nao manake Arsenal wanaweza wasafiri na mashabiki kwenda kule, wala mashabiki wa Urusi wasije Uingereza.
Kuna hofu hiyo, na hofu hiyo imezungumzwa hata kwa wakati kocha na Waingereza Gareth Southgate anatangaza kikosi chake kwa mechi hizi mbili za kirafiki. Aliulizwa na limekuwa linajadiliwa, lakini yeye akasema anaandaa timu kwa ajili ya kwenda kushiriki World Cup. Mpaka sasa anajua kuna mambo yanatokea huko ambayo ni ya kisiasa, kwa hiyo asingependa kuyajadili sana huko, lakini ni kweli tunajua kwamba kuna mgongano wa kidiplomasia sasa hivi kati ya Urusi na Uingereza kuhusiana na masuala ya kispy.
Nusu fainali yako.
Bado Arsenal naipa nafasi Atletico pia pale kuna Marseille na Leipzig, bado ile timu ya Australia naiona bado ina uwezo wa kufanya maajabu mengine.
Marseille na Leipzig, Salzburg.
Asante sana. Mimi nimalizie na hili na ndugu yangu Bwana Mwibu Kano. Mwibu, tunakwenda kwenye mechi mfululizo hapa za Serengeti, Ngorongoro na timu ya taifa ya Tanzania, na hii migogoro kwa sekunde 30 tu. Nataka nasaha zako kwa watu wa TFF. Nasaha zako. Nataka nasaha zako.
Mimi ninachozungumza ni kwamba tunapotaka kujiandaa lazima tuhakikishe kwamba tumejiandaa kweli. Kwa hiyo nilichokuomba ni kwamba tujaribu kuhakikisha kwamba mambo tunaweka sawa, tuwe umoja wetu, mshikamano wetu, mambo yote yataenda vizuri kama tumeshikamana wote kwa pamoja. Zile tofauti tofauti, kama kuna mambo mengine tuyasolve, tukae kama familia moja.
Sawa sawa, asante sana. Tumekubaliana kesho tunakuja na katiba jamani,
Yeah.
Yeah.
tafadhalini sana tuwatendee haki wasomaji wetu. Ulikuwa nami Mahmud Ramadhani Zuberi katika saa 1:30 ya Sports AM pamoja na wachambuzi wangu Anwar Mkama, Mgaya Kingoba na Mwibu Kano anayeshine. Kufika hapa anasema sina la ziada, nikuage. Tukutane tena kesho katika Sports AM nyingine, nikikwambia tu kwamba saa 10:45 jioni ya leo kaa kwenye televisheni yako hapa hapa Azam Sports 2 utazame mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Yanga na Township Rollers, na baadaye usiku Al Masry na Simba. Tukutane tena kesho. Kwa sasa nikuage,